Ibadallah, yaqulu rabbukum tabaraka wa ta'ala, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayati wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Wa qala alhabib sallallahu alayhi wa sallam, man sama Ramadan wa atba'ahu sittan min Shawwal fakannama sama ad-dahru kullahu. وقال الحبيب صلى الله عليه وسلم صوم رمضان معلق بين السماء والأرض لا يرفع إلا بزكاة الفطر. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. عباد الله, siku yetu hii ya leo adhim, siku ambayo inatukumbusha kwamba kuna siku tutakuja kuwekwa pamoja mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na siku hiyo elewa kwamba haikutokufaa wewe mali yako wala sura yako, isipokuwa kitakachokufaa man ata Allah biqalbin salim. Ibadallah, Ramadan qad mada wa anqadat, faman kana ya'budu Ramadan fa inna Ramadan qad mada wa anqadat, wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun mawjudun wama qada wala fatat. Ibadallah, Allah Subhanahu wa Ta'ala katuzawadia ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallama kutupa siku mbili katika maisha yetu ya mwaka mzima, siku za furaha, siku ya Eidul Fitri na Eidul Adha. Siku hizi ambazo ametupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ametubadilishia kutoka kwa Mayahudi. Wao walikuwa wanasherekea siku hizi kwa kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muhammad ibn Abdullah akaja kuyabadilisha hayo na kuweka watu katika njia salim. Ibadallah, ibada yetu ya nguzo ya nne tumeimaliza jana. Je, baada ya kuimaliza ibada hiyo, hebu jiulize, Allah yupo hayupo? Anastahiki kutiiwa au kuasiwa? Ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam, uko ndani ya hali nzito, hali ambayo umepokonywa yakini ya akhira na kuiangalia dunia tu. Ibada zetu tunazifanya kwa sababu ya msimu maalum. Ukimaliza msimu huo, hutoona watu misikitini, hutoona watu kusimama usiku, hutoona watu kusoma Qur'an, wanaihama kabisa Qur'an wakusubiri msimu mwingine. Je, utafika? Umeshakaa hadi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala akufikishe makani haya? Tuelewe Mwenyezi Mungu yupo na Mwenyezi Mungu haondoki wala hamaliziki. Kwa hiyo wale ambao wameingia msikitini kwa sababu ya Ramadhani imeisha, watoke msikitini. Lakini uelewe tu, mbele yetu kuna mauti, yanahitaji maandalizi, na maandalizi ya mauti hayaandaliwi kwa fedha wala kwa sura nzuri wala kazi kubwa, yanaandaliwa kwa ibada ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wangapi leo wameandaa kuandaa kwa sababu tu Mwenyezi Mungu amewapa uwezo wa afya, amewapa uwezo wa kimali, wa muasi Mwenyezi Mungu. Kuna haya mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Elewa mkusanyiko huu una ibra, na ibra mkusanyiko huu iko siku utafariki kisha utafufuliwa. Hii ndiyo maana ya Eid. Sio Eid kuvaa nguo mpya na kula vizuri tu. Tumwangalie Allah Subhanahu wa Ta'ala nini anataka. Hujionee huruma, mwezi mzima umeishi na njaa, huli hunywi wala starehe na chochote, leo unakuja kuharibu kwa siku moja tu. Wale ambao wametoa zakatul fitri, Muhammad ibn Abdullah anatuambia zakatul fitri tuhratu lisaim faman addaha qabla as-salah fa zakatuhu maqbula wa man addaha ba'da as-salah fahiya sadaqatun min sadaqat. Ibada yako ya Ramadhan, elewa kwamba ikiwa siku ya leo umemiliki chakula chako cha masaa 24 mchana na usiku wa Eid, halafu kuna jirani wako hajala, kuna jirani yako hajanywa, elewa funga yako Muhammad ibn Abdullah anatuambia Mwenyezi Mungu haikubali. Hii ndiyo ibada. Mtume sallallahu alayhi wasallam Anatuambia saumu Ramadhana muallaqun baina as-samai wal ard, funga yenu imetundikwa kati ya mbingu na ardhi, la yufa'u illa bi zakati al-fitr, haipandishi mbele ya Allah akaiangalia mpaka itolewe zakatul fitr. Je, kuna watu walikuwa hajui kama kuna zakatul fitr? Na kwa hoja gani? Na wako ndani ya vielelezo vya mashehe. Huu ni uzembe wetu. Kuelewa ndugu yangu Muislamu, kama hujatoa zakatul fitri, elewa funga yako kama Muhammad anasema kweli, na ndiyo tuliyomtegemea kutupeleka mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, akatukabidhi kama ni umma wake. Elewa hakusikii hata siku moja, kwa sababu anakwambia funga yako imetungikwa kati ya mbingu na ardhi, ili kubaliwe itolewe zakatul. Mwenyezi Mungu arehemu mashehe wale ambao wanatuambia aliyekuwa hajaitoa kabla ya sala basi pia anahitajiwa aitoe baada ya sala. Ibadallah, baada ya kumaliza mfungo wa Ramadhan, bila shaka akija mgeni nyumbani mwako humkaribishi chumbani tu kaambia nenda zako, lazima unamtoa nje, unaambia karibu. Hii ni heshima ya dini. Kwa vile amekuja mgeni adhim, anahitajiwa kukaribishwa, na kukaribishwa kwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia man sama Ramadhan wa atba'ahu bi sittin min Shawwal fakaannama sama ad-dahr. Mtu ambaye kaifunga Ramadhani kikamilifu alafu akaifuatishia siku sita za mwezi wa Shawwal, mtu huyo anahesabiwa kafunga mwaka mzima. Ibadallah, tuko tayari kupata neema hiyo? Mbona mnaogopa? Ikiwa tuko tayari na hilo, basi tuelewe kwamba funga ya Shawwal sio funga ya watu maalum, watu wazima waliokatikiwa na neema au na starehe za kidunia, bali ni funga ya kila Muislamu ambaye kaufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan afuatishe siku sita. Siku sita hizo, hadithi ya Muhammad ibn Abdullah imekuja na tamko la wao wa atba'ahu. Hadithi nyingine zimekuja thumma atba'ahu, unaonyesha wazi kwamba ndani ya mwezi mtukufu wa Shawwal mzima unahitajika ufunge siku sita tu, sawa sawa ukazifuatishia kwa mwanzo kufuatia Ramadhani au kaja 10 la pili au kaja 10 la tatu. Almuhimu unahitajiwa siku sita za mwezi mtukufu wa Shawwal ili kuweza kuaga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ibadallah, tukiwa ndani ya subra ya kusubiri maandalizi yetu mazuri, tuelewe kwamba siku ya Eid Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia mwenye kumwasi Mwenyezi Mungu ndani ya siku ya Eid sawa sawa na aliyemuasi katika uwanja wa mahshar. Ndugu yangu Muislamu, umeshamwandalia mtoto wako mshono unaitwa fundi kasahau, umeshamwandalia dereva wako kutia mafuta mengi ili ukaone dunia. Elewa ndugu yangu Muislamu, sijui kama utarudi katika safari hizo, kwa sababu tu Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia mwanadamu anakabidhiwa riziki zake pamoja na mitihani yake, ajali zake zote, siku ya nusu ya mwezi wa Shaaban. Sasa elewa kwamba ajali yako, riziki zako tayari totali yake, budget imeshapangwa ndani ya mwezi wa Shaaban. Sasa wewe umeshapanga leo ukamwasi Mwenyezi Mungu kwa kuangalia viuno vinene, kuangalia wanja iliyotulia, kuangalia rangi za midomo. Elewa mke wako unamtoa unampeleka katika janga la moto wa Jahannam. Mtoto wako unamtoa unampeleka katika janga la moto wa Jahannam. Hebu jionee huruma, ushafunga mwezi mzima unaiharibu kwa siku moja. Ibadallah, qala al-Habib sallallahu alayhi wasallam, unsur akhaka dhaliman au madhluman, mnusuru ndugu yako aliyedhulumu au aliyedhulumiwa. Kumnusuru anayedhulumu yule ambaye anaandaa mambo ya kumwasi Mwenyezi Mungu, kaambia usifanye, hiyo ndio nusura yake. Ibadallah, siku ya leo tunatakiwa tumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio siku ya kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Elewa kwamba Wewe ni dhamana, na dhamana hiyo umeichukua mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala alipokuweka katika ardhi hii, ukamwahidi kwamba wewe utamtii Mwenyezi Mungu. Leo vipi unageuka kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala? Neema zetu sipelekee kumwasi Allah. Alhaakum takathur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamuna thumma kalla sawfa ta'lamun kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin latarawna al-jahim thumma latarawnaha 'ayna al-yaqin thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im. Utaulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, jicho lako umelitumiaje? Mguu wako umeutumiaje? Mdomo wako umeutumiaje? Viungo vyako umevitumiaje? Haya yote yamekuja kwa ajili ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, siyo jengine. Mwenyezi Mungu.